Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi huu unatekelezwa kwa njia ya mkandarasi na force account kwa jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 120 834 320 na senti 50, ikijumuisha kiasi cha shilingi milioni 455 715 106 na senti 47, ikiwa ni mkataba wa mkandarasi MS Kero Group Limited ya jijini Dar es Salaam kwa kazi ya ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 500,000, matenki madogo mawili ya kupunguzia mgandamizo wa maji, vituo 6 vya kuchotea maji na matumizi halisi ni shilingi milioni 395 715 106 na senti 47. Force account ilitengwa shilingi milioni 665 119 214, ikiwa ni gharama ya ununuzi wa bomba, uchimbaji wa mitaro, ulazaji wa mabomba na kufukia kwa umbali wa kilomita 33, ikiwa matumizi halisi ni shilingi milioni 540 811 908 na senti 50. Jumla ya kiasi kilichotumika hadi sasa ni shilingi milioni 936 527 527 na 14,000 na senti 97. Utekelezaji wa mradi hadi sasa ni 100% na kiasi cha shilingi milioni 184 307 302 na senti 50 kimebaki.
Ndugu Wanaileje, leo tumetembelewa na Mwenge ambao kazi yake ni kukagua, kutembelea, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa fedha, na kubwa ni kujaribu kuhakikisha na kujiridhisha kuona kama fedha ambao Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anazitoa kweli zinakuja kufanya kazi. Na moja ya kazi yao kubwa sana ni kuangalia thamani ya fedha, yani value for money, ili kuona kwamba fedha inayokuja hapa hakika inakuja kufanya kile ambacho kililengwa na kile ambacho kilikusudiwa. Katika hapa tulipo, huu ni mradi mkubwa wa maji kati ya miradi mikubwa katika wilaya yetu ya Ileje. Na kama mtakumbuka, moja ya maelezo ama moja ya maono ama moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kumtua ndoo mama kichwani. Mheshimiwa Rais alielewa kwamba ili wananchi wake waweze kuwa salama ni pamoja na kupata maji ya uhakika na kwa muda, lakini pia bila kutembea umbali mrefu. Malengo ya taifa, mtu asitembee zaidi ya mita 400 kutoka alipo anapokwenda, na ukipata maji manake unakuwa na uhakika wa kufanya shughuli zingine za kimaendeleo, tofauti na usipokuwa na maji, ambapo kina mama anaweza kaamka alfajiri kutafuta maji na asipate. Lakini pia kukosa maji masafi na salama, manake serikali italazimika kutafuta madawa mengi sana ya kuwatibu hao wananchi ambao watakuwa wamekosa hiyo huduma ya maji. Ndio maana moja ya vipaumbele vikubwa vya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba anatoa maji kwa nchi nzima. Na niwakumbushe kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kwamba tuwe tumefikia walau 2025 85% ya upatikanaji wa maji katika wilaya zote. Nataka niwahakikishie katika kitu ambacho tumefanya vizuri, na hili mimi sina sababu ya kuwapongeza wenzetu wa RUWASA kwa Ileje, wametutendea haki sana sana. Lengo la taifa ni 85% kwa upatikanaji wa maji, lakini wilaya ya Ileje tunavyoongea tuko 91% ya upatikanaji wa maji. Na kitu kinachofurahisha zaidi ni kwamba katika wilaya ya Ileje, kwa jiografia yetu ilivyo, moja ya mambo ambayo tunajivunia ni kutumia gharama sana ndogo sana ya kuendesha miradi ya maji. Tukishajenga miradi ya maji, lakini uendeshaji mara nyingi ndio changamoto. Maeneo mengi katika nchi hii ya Tanzania wanatumia umeme ama wanatumia mafuta kupampu maji. Sisi tuna asilimia zaidi ya 98 maji yetu yote tukishajenga maji yanashuka kwa mserereko, yani ni gravity water. Kwa hiyo tukishajenga, kazi inayobaki ni kusafisha intake na kuhakikisha kwamba mabomba hayazibi ama hayapasuki kwa sababu ya pressure.
Kwa hiyo hiyo ni jambo jema sana, na hata huu mradi hapa tulipo, chanzo chake tunaambiwa inatoka Itale Mlimani, maji ya baridi, maji ambayo hayana matatizo, maji ambayo muda wote ukinywa hayana chumvi, maji ambayo kwa kweli ni safi na salama, na yanakwenda kuhudumia kata ya Chitete, Mtembo na Msia. Lakini kwa ukubwa wa hili tenki litakuwa na uwezo wa kuhudumia vijiji vingine kadiri mahitaji yatakavyoongezeka. Kwa hiyo niendelee kumwambia kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa kwamba kwenye eneo la maji na maeneo mengine ya maendeleo, kwa eneo la uletaji fedha za maendeleo katika wilaya ya Ileje, mimi kama msemaji wa Wanaileje nataka nimwambie mkimbiza mwenge kitaifa ndugu yangu Godfrey Mzava kwamba sisi kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tuna deni. Sisi hatumdai Mama Samia Suluhu Hassan, Wanaileje hatumdai, ila yeye anatudai. Mama Samia oye! Yeye anatudai, na tunataka tumhakikishie Mama Samia kwamba 2025 tutalipa deni hilo. Wanaileje oye! 2025 deni lake Mama Samia sisi tutamlipa, lakini kwa Wanaileje, kwa swala la maendeleo hatuna deni kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Muhimu sasa, miundombinu hii inayoletwa na Mama Samia Suluhu Hassan, fedha ni nyingi sana. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba miundombinu hii tunailinda, na kama nilivyosema, maji haya ni maji ya mseleleko, maji ambayo tunatoa kwenye mito. Nitoe tahadhari na rai kwa wale wote ambao wako karibu na vyanzo vya maji, kama ambavyo msemo wetu wa Mwenge unavyosema, tulinde vyanzo vya maji, tutunze mazingira. Tunaotoka kwenye vyanzo vya maji, kama tutapeleka mifugo, kama tutafanya huduma za kijamii ambazo zinaathiri upatikanaji wa maji ama vyanzo vya maji, tutafanya wenzetu ambao wanapata haya maji, maji hayo yapatikane. Kwa nitoe rai kwa viongozi wenzangu, waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mkuu wa wilaya, waheshimiwa sana viongozi wetu wa vijiji mpaka vitongoji na wananchi kwa ujumla, tuendelee kulinda vyanzo vya maji. Tunaambiwa kwamba mbele ya safari moja ya vita kuu itakuwa ni upatikanaji wa maji. Ileje tumebarikiwa kuwa na vyanzo vingi vya maji, lakini wale wazee watakubaliana nami kwamba mito ilivyokuwa inatiririka miaka ya nyuma leo imepungua. Kila kunapokucha tunaona maji yanazidi kupungua, maji yanazidi kupungua. Yanazidi kupungua kwa sababu gani? Kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba pale ambapo miti inakatwa tunapanda, pale ambapo kuna chanzo cha maji tuhakikishe kwamba tunakilinda. Chanzo kikikatika hakuna maisha. Maji ndio uhai, na sisi tunawaambia wenzetu kama wanavyosema wenzetu, wanasema maji bombani. Tuwaombe wenzetu wa RUWASA, maji haya baada ya kuzinduliwa, mnaoona wananchi hawa wanategemea maji yasitoke tu pale ambapo viongozi wanakuja. Maji yatoke muda wote, kwa sababu wananchi hawa wanahitaji maji muda wote. Kwa sababu kwa hiyo wenzetu wa RUWASA tuhakikishe kwamba mnayaangalia haya maji na wananchi wanapata maji muda wote. Nimalizie kwa kusema kwamba mkimbiza mwenge atupelekee salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Mwenge huu 2023 ulitoa maelekezo yule mzee ambaye ametoa eneo hili apelekewe huduma ya maji bure, lakini pia asichajiwe mpaka mwisho wa maisha yake. Na hilo jambo limeweza kutekelezwa na wenzetu wa RUWASA. Kama kutakuwa na maelekezo mengine, tuko tayari kukupokea. Baada ya utangulizi huo, sasa nikuombe uendelee na itifaki nyingine.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa DC, tumepokea taarifa ya utekelezaji wa mradi huu wa maji.
Unagharimu fedha nyingi, bilioni 1 na milioni 120. Lakini pia tumepitia kwenye miundombinu yenyewe kwa maana ya hapa kwenye tenki, lakini pia tumepitia nyaraka na tumepata pia maelezo ya kwenye chanzo cha maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imejipambanua dhahiri kabisa katika miradi hii ya maji kwamba wananchi wapate huduma ya maji safi, salama, yenye uhakika, lakini pia wapate katika maeneo ya karibu na makazi yao. Hiyo ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais. Ndio maana muona anasukuma fedha nyingi kuhakikisha wananchi wanapata huduma hiyo ambayo kwa kweli yanapohitajika maji wananchi wanaweza wakatumia gharama yoyote ile kuyatafuta, kwa sababu maji hayana mbadala wake. Kwa hata gharama ikiwa kubwa wanaendelea kuhitajika kufanya hivyo, lakini Mheshimiwa Rais ameendelea kupunguza gharama hizo. Na hapa mradi huu wa maji unakwenda kwa mserereko kuanzia kwenye chanzo mpaka kuja hapa kwenye tenki, lakini mpaka kwenda kwenye distribution kwa maana ya usambazaji kule kwa wananchi kwenye matumizi. Kwa gharama pia ya huduma yenyewe imepungua. Ndio maana hapa tumeelezwa unit moja ya maji kwa maana ya ndoo 50 shilingi 1000. Maana ndoo moja shilingi 20. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kuishi ndoto za Watanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mambo mawili. Moja, tumekubaliana na manager hapa kule kwenye chanzo kule ambako wanachukua maji waweke fence katika ile eneo ambalo wana intake maji kwa ajili ya kuweka udhibiti na usalama katika eneo hilo. Lakini namba mbili, kuna wananchi wa kijiji ama kitongoji kinaitwa Majengo ambao wao walikuwa bado hawajapata huduma ya maji, lakini uwezo wa mradi huu unaweza pia kuwafikishia maji kule. Kwa hiyo tulikuwa tunanong'ona hapa na manager. Sasa manager, hebu sema wewe mwenyewe kwa sauti yako watu wakusikie.
Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, ni kweli kabisa kitongoji cha Majengo ina changamoto ya huduma, lakini kuhakikishie kwenye umma huu kwamba baada ya miezi kama mitatu hivi tutakuwa kufikia mwezi wa 12 utavuka, tunaamini huduma ya maji itakuwa imefika kitongoji na kijiji cha Majengo, kwa sababu tenki letu lina capacity kubwa na litalisha sio peke yake Majengo, na kuna maeneo mengine pia itahudumia. Asante.
Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu, kama alivyosema manager hapa, watu wa Majengo kule na wenyewe wapate maji, na ahadi yao wamesema kwenye robo ya pili ya mwaka huu wa fedha, kwa maana ya Oktoba to December, watakuwa wamepeleka hiyo huduma ya maji kule. Mwenge wa Uhuru unapokuja na falsafa yake imebeba mambo matatu: matumaini ambapo hapana matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Sasa tumekuja kwenye mradi wa maji, inawezekana wengine baada ya kuona mradi wa maji uko hapa na wao wanapata matumaini kwamba na sisi tutapata maji. Sasa kupitia Mwenge wa Uhuru kama alivyoeleza hapa manager, maana wananchi wale watapata matumaini ya kupata maji na isimamiwe ili kufikia huo mwezi wa hiyo kota ya pili ya mwaka huu wa fedha, wananchi wa kule kwenye kitongoji ama kijiji chetu cha Majengo wawe na wenyewe wamepata huduma ya maji, kwa sababu uwezo wa mradi wetu unaweza kuwafikia pamoja na wao. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Pia tunawapongeza wenzetu wa RUWASA, wamepitisha zabuni hii kwenye mfumo ule wa kidigitali wa manunuzi ya umma kama inavyoelekezwa na serikali. Ili kuweka udhibiti katika manunuzi ya umma, serikali imeelekeza manunuzi yote yapitie kwenye mfumo, ambapo wazabuni watakuwa wanaomba moja kwa moja kwenye mfumo na wanachakata kupitia mfumo, na wataona wenyewe nani mwenye sifa na nani hana sifa na vigezo kulingana na mfumo wenyewe jinsi ambavyo unaeleza. Kwa hakuna tena malalamiko ya kwamba kuna watu wanapendelewa kwenye ugawaji wa zabuni, kwa sababu mtu atakuwa anaona yeye mwenyewe kwenye mfumo kama hajakidhi vigezo ama amekidhi vigezo. Lakini pia ni dhana pia ya uwajibikaji na udhibiti katika manunuzi ya umma ambao mfumo huu unasimamiwa na wenzetu wa PPRA, kwa maana ya mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa manunuzi ya umma. Kwa hiyo umefuata huo utaratibu na ndio maelekezo ya serikali katika miradi yote, kama itakuwa inatumia fedha kutoka serikali kuu ama fedha kutoka kwenye programu mbalimbali za maendeleo, ikiwa ni fedha kutoka mapato ya ndani ya taasisi husika ama ni fedha kutoka kwa wahisani ama wadau wa maendeleo, inapokuja kutekeleza miradi ya maendeleo hii kwenye umma, basi ni lazima zabuni zake zote twende kwenye mfumo. Mwenge wa Uhuru oye! Na mfumo huo ni wa kidigitali. Kwa hiyo tunaweka udhibiti katika manunuzi hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mwenge wa Uhuru utazindua mradi huu wa maji. Uendelee kutunzwa kwa ajili ya kuhudumia wananchi kwa muda mrefu, lakini pia kwa viwango ambavyo vimekusudiwa. Na ulinzi wa miundombinu hii ni wa kwetu sote. Unapoona jambo lolote wananchi, ikiwa ni kwenye mabomba ya kuleta hapa, ikiwa ni kwenye mabomba ya kwenda kwenye usambazaji, kama kuna hitilafu yoyote toa taarifa.
Toa taarifa kwa jumuiya ya watumia maji kwa maana ya CBUSO, lakini pia toa taarifa kwa viongozi wapo, lakini pia toa taarifa kwa RUWASA ili marekebisho yaweze kufanyika mara moja, tusiwe na upotevu mkubwa sana wa maji kutokana na uharibifu ama jambo lolote lile, ili kuhakikisha tunaendelea kupata huduma hii, kwa sababu usipotoa taarifa na tukapata changamoto ya maji inaendelea kutuathiri sisi wote. Kwa jukumu hili wala sio la kutumia nguvu kubwa sana kuwaelekeza, kwa sababu ni huduma ambayo inatugusa sisi wenyewe moja kwa moja. Mwenge wa Uhuru oye!